Nitasema
Today I'll speak
siri moja ya kufanikiwa.
one secret of prosperity.
Sema siri ya kufanikiwa.
See, the secret of prosperity.
Sema tena siri ya kufanikiwa. Sauti yako unaninyima sana. Siri ya kufanikiwa.
The secret of prosperity.
Asante sana. Siri ya kufanikiwa. Tunahitaji kufanikiwa,
We need to prosper,
si kidogo sana.
not a bit but most.
Kufanikiwa katika afya,
To prosper in health,
kufanikiwa katika mahusiano,
to prosper in relationship,
kufanikiwa katika biashara zetu, katika uchumi, kufanikiwa katika miradi yetu mbalimbali.
to prosper in our businesses, in the economy, to prosper in various investments of ours.
Lakini ni vizuri tukajua iko siri ya umuhimu ya kufanikiwa, ambayo ukiihalifu hiyo siri au ukiasi hiyo siri,
But it is good that we know there's an important secret of prospering, that if you look at that secret, if you rebel against the secret,
mafanikio yako yanaweza kuporomoka au yanaweza kudumaa, yanaweza kushuka au yanaweza kufa kabisa.
your prosperity may go down, or it may be stunted. It may go down, or it may die completely.
Na usiridhike kwa sababu umeshapata.
Do not be satisfied because you've already got it.
Ni vizuri ukaikamata hii siri sawasawa ili iweze kukusaidia.
It is good that you grab this secret well so that it helps you.
Hata baada ya kupata lazima uizingatie.
Even after getting it, you must consider it.
Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13.
The book of Proverbs 28, verse 13.
Mithali 28 mstari wa 13.
Proverbs 28, verse 13.
Biblia inasema,
The Bible reads,
afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hebu sema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
He who covers his sins will not prosper,
Sema tena, rudia tena hapo. Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
but he that confesses and forsakes them will get mercy.
Nikutafsirie kwanza hilo neno rehema huko chini.
Let me interpret mercy down there.
Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
The one who confesses and leaves them will get mercy.
Atapata rehema.
Will get mercy.
Atapata rehema.
Will get mercy.
Uwe hai.
Be alive.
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 Rehema ni upendeleo wa Mungu kwa mtu asiyestahili.
Mercy. It's God taking to someone who is not fit.
Rehema, rehema ni upendeleo wa Mungu kwa mtu asiyestahili.
Mercy. It is God's likeness to someone who is not fit for it.
Ni huruma ya Mungu kwa mtu asiyestahili.
It is God's mercy to one who is not fit for it.
Sema na mimi rehema.
Mercy.
Sema tena rehema ni upendeleo wa Mungu kwa mtu asiyestahili.
Mercy. It is God's mercy to someone who is not fit for it.
Ni huruma ya Mungu kwa mtu asiyestahili.
It is God's mercy to someone who is not fit for it.
Haustahili Mungu kukupatia hiki na hiki na kile.
You are not fit. God to give you this and that.
Haustahili kupokea baraka ulizonazo.
You're not fit to get the blessing that you have.
Haustahili kupokea afya ulionayo.
You're not fit to get the health that you have.
Lakini kwa sababu ya upendeleo wa Mungu juu ya maisha yako, unapata hivyo ulivyo navyo.
But because of God's preferences upon your life, you get what you have.
Unapata hivyo ulivyostahili kupata.
You get what you are fit to get.
Unapata unavyotaka kupata.
You get what you want to get.
Sio kwamba wewe unafaa sana.
It's not that you're most fit.
Sio kwamba unastahili sana.
It's not that you are most preferable.
Lakini kwa sababu ya upendeleo wake, kwa sababu ya huruma zake, unapata kile unachostahili kupata.
But because of God's preferences, because of His mercy, you get what you are fit to get.
Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unaweza ukawa unaishi
You may be living
maisha ya kuficha dhambi,
a life of covering sin,
maisha ya kuficha dhambi,
a life of hiding sin.
lakini mwisho wa siku ukawa haufanikiwi kwa kuficha dhambi.
But at the end of the day, you don't prosper because of hiding sin.
Maisha ya kuficha dhambi yanakufanya usimwone Mungu kwenye maisha yako, yanakufanya usione mkono wa Mungu kwenye maisha yako.
The life of hiding sin, it makes you not to see God in your life. It makes you not to see the hand of God in your life.
Maisha ya kuficha dhambi hayakufaidii kitu,
The life of hiding sin, it doesn't benefit you anything.
Hayakufaidii chochote.
It doesn't make you benefit anything.
Maisha ya kuficha dhambi yanakufanya wewe uwe chini kuliko kawaida.
The life of hiding sin, it makes you to be below more than normal.
Wakati mwingine kwa kujua au kutokujua, tunaweza kufanya makosa, tunaweza kufanya dhambi, tukajificha, tukadhani kwamba Mungu hajui.
At times, by knowing or not knowing, we may do wrong. We may sin and hide ourselves and think that God doesn't know.
Mungu huwa anajua.
God knows.
Na muda unapofika tunataka tuponywe, tufunguliwe, tubarikiwe, inakuwa ni ngumu kwa Mungu.
When time arrives, we want to be healed, to be delivered, to be blessed. It is hard for God because God,
Kwa sababu Mungu anapochunguza mioyo yetu anagundua la kwanza linatakiwa lifanyike toba, alafu ndiyo akupe muujiza wako.
when He searches our hearts, He finds one thing is repentance to be done. Then that's when He gives you your miracle.
Mapigo mengi nyakati za Biblia yaliyoyapata wanadamu, yaliyoipata dunia, mapigo yale yalitokana kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi.
A lot of us in the times of the Bible, it is in the times of the time of the world that came out of sin, because of sin.
Dhambi zilipoongezeka duniani, Mungu aliipiga dunia, Mungu aliishambulia dunia.
When sin increased on earth, God attacked the world. God attacked the world.
Unaweza kuona nyakati za Biblia
You can see in the times of the Bible,
taifa liliweza kupigwa na tauni.
the nation was attacked by plagues.
Tauni, ugonjwa ambao unatokana na kusambaa kwa viroboto.
It was of pests going around.
Viroboto walikuwa wanasambaza ule ugonjwa wa tauni,
The pests were supplying that disease of plague.
na watu waliugua mpaka wakafa, maelfu kwa maelfu wakafa.
And people were diseased until they were dead. Thousands and thousands died.
Lakini sababu ni nini?
But what was the reason?
Ni dhambi au uovu uliokuwa unafanyika kwenye maisha ya watu.
It was the sin that was done in people's lives.
Unaweza ukaliingiza taifa kwenye matatizo ikiwa kuna dhambi iko ndani ya taifa husika, ikiwa unafanya dhambi na kundi lako husika.
You may put the nation in trouble if there is sin within a certain nation. If you are sinning with a certain group in all times,
Siku zote kabla ya Bwana kuongea na mtu, anaangalia moyo kwanza, jinsi moyo wake ulivyo wa haki, jinsi moyo wake ulivyo mnyenyekevu kuto kufanya dhambi.
before God speaking to someone, He looks at the heart first. How your heart is rightful. How your heart is humbled not to sin.
Unaweza kuona hata baba yetu wa kwanza Adamu, kilichomfanya afukuzwe bustanini, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, utaona ilikuwa ni dhambi.
You can see even our first father Adam. What made him to be chased from the garden? In Genesis chapter 3, you will see that it was sin.
Dhambi gani aliyoifanya?
What sin did he do?
Ni dhambi ya kuasi maagizo ya Mungu.
It was the sin of rebelling against the sin.
Mungu alimwambia unaweza kula matunda yote ya bustanini, lakini mti wa katikati ya bustani wa ujuzi wema na mabaya, anamwambia usile, siku utakapokula hakika utakufa.
God told him, you can eat all the fruits of the garden, but the tree in the middle of the knowledge of good and evil, you should not eat it. The day you eat it, you shall die surely.
Lakini mwanadamu alikuja akala.
But man came to eat it.
Alipokula mauti ikaingia kwenye nchi au ikaingia duniani, na Mungu akamfukuza Adamu kutoka bustanini.
When he ate, death came into the nation. It came on earth. And God chased Adam from the garden.
La, ukiangalia mchakato wa kufukuzwa
When you look at the procedure of being chased,
unaonyesha wazi hakukuwa na moyo wa toba mahali pale.
it says that there was no heart of repentance there.
Kulikuwa na roho ya kutupiana makosa.
There was the spirit of throwing the sin to each other.
Hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama kukosa moyo wa toba.
There's no bad thing, brethren, like lacking the heart of repentance.
Unapokosa moyo wa toba, unatengeneza mauti kwenye maisha yako, unatengeneza kifo kwenye maisha yako.
When you lack the heart of repentance, you make death in your life. You make death in your life.
Ifike mahali dunia ijue wananitazama popote pale duniani, iwe Marekani, Uingereza au Tanzania au uko mahali hapa, moyo wa kukosa toba unakufanya upigwe na magonjwa, unakufanya upigwe na laana nyingi, unakufanya upigwe na kukosa amani.
It reaches a point the world should know, wherever you're watching on earth, in America or Europe or Tanzania or in this place, when the heart lacks repentance, it makes you to be attacked by diseases. It makes you to be attacked by a lot of curses. It makes you to be attacked by lacking peace.
Toba huwa inaleta baraka, inaleta amani, inaleta ulinzi na afya kwenye maisha ya kwako.
Repentance brings blessings. It brings peace. It brings security and health in your life.
Sema amen.
Say amen.
Angalia Mwanzo sura ile ya 3.
Look at Genesis chapter 3.
Mwanzo sura ya 3.
Genesis chapter 3.
Mwanzo sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza.
From verse 1.
Basi nyoka akawa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Hebu sema msije mkafa. Sema tena, rudia tena basi. Msije mkapata matatizo, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kumbuka tukimwangalia nyoka hapo tunamwangalia shetani, anapambana na Mungu. Hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanawake, kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, nawe utatawaliwa. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Bwana tusaidie sana. Unaona taarifa ndefu kidogo, lakini yenye maana kubwa kwa ajili yako.
You see, a long news, but of great meaning to you.
Adamu na Hawa walikuwa wawili bustanini, na walikuwa na kila kitu kizuri, maji,
Adam and Eve, there were two of them in the garden, and they had everything good, the water,
matunda, vyakula, lakini zaidi sana walikuwa hawana haja ya nguo,
the fruits and food. But they didn't have clothes
kwa sababu hawakujitambua kama wako uchi.
because they didn't recognize they were naked.
Maisha yalikuwa ni mazuri bustanini, lakini siku ambayo nyoka alipata nafasi akawarubuni, akaingia ndani ya mwanamke, akamwambia eti ndivyo Mungu alivyozungumza kwamba msiale matunda bustanini.
Life was good in the garden. But in the day that the snake had got a chance and deceived them and got to the woman, said that when God spoke, that you should not eat the fruits of the garden.
Kwanza alianza na eti.
He started with,
Ogopa mtu anakuja na eti. Eti unamwamini Nabii Suguye, eti uko WRM, eti unaamini utaponywa, eti hiyo eti itazaa ulaghai mbele.
did you? It will bring forth deceit in front.
Eti ndivyo Mungu alivyosema msile matunda ya bustanini?
Is it true that the God has spoken? You should not eat the fruits of the garden.
Akasema hapana, Mungu hajasema hivyo.
God has not said that.
Mungu amesema tunaweza kula matunda yote ya bustani, lakini kasoro ule wa mti wa katikati amesema tusile, unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
God said we can eat all the fruits of the garden, except the tree in the middle. He said we should not eat it. It is called the tree of knowledge of good and evil.
Akasema Mungu anajua siku mtakayokula mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye, mtajua mema na mabaya.
He said God knows the day you eat it, your eyes will be opened and you'll be like him. You know good and evil.
Mpaka hapo Ibilisi hakukosea, kwa sababu alipokula yale matunda macho yao yakafumbuliwa kweli, wakajiona wamekosea, wako uchi, wakasikia aibu, wakahisi aibu.
Until there the devil was not wrong. Because when they ate the fruit, their eyes were opened really. They saw themselves were wrong and they were naked. They felt shame.
Hakukosea mpaka hapo.
He was not wrong there.
Kosa lilifanya shetani ni kumlaghai mwanamke mpaka kwa kiwango cha kuyaasi maelekezo ya Mungu.
The wrongness that the devil did is to deceive the woman to the place that to go against the instructions of God.
Dhambi iliyoingia hapa ni dhambi ya uasi, ya kukatazwa usifanye hiki alafu wewe unafanya,
This is the sin of rebellion, of being denied not to do this, and then you do it.
ya kukatazwa usile mti huu wewe unakula.
You're denied not to eat of the fruit, but you eat it.
Sasa hakuishia hapo, na yeye akachukua akampelekea mumewe.
Now, he did not end there. She took it and took it to her husband.
Na maandiko yanasema ule mti ulikuwa unatamanika kwa maarifa.
That fruit was pleasant.
Usinisaidie kutafsiri unavyojua wewe, usiniambie ni mti gani.
Don't tell me what fruit it is.
Tunachoangalia hapa ni jinsi ambavyo imeandikwa na namna walivyokosea wakala yale matunda ya katikati.
Here, what we're looking at how it is written and how they were wrong and ate the fruit in the middle.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Akampelekea mumewe, mumewe naye akala.
She took it to her husband, and her husband ate.
Alipokula wakafumbuliwa macho wote wawili.
When he ate, both of them, their eyes were opened.
Kwa nini maandiko yaseme alifumbuliwa mwanamke peke yake kwanza?
Why didn't the Bible say the woman's eyes opened?
Kwa sababu ndio wa kwanza kula.
Because she was the first one to be opened up to eat.
Maagizo alipewa pamoja.
The instructions were given together.
Kwa hiyo mwanamke akala, upofu bado, lakini alipokula mwanaume, makosa yakawa kwao wote, macho yakafumbuliwa kwao wote papo hapo, wakajigundua wako uchi, alafu wakaenda kujificha kwenye majani, kwenye kichaka, eti Mungu asiwaone.
The woman ate, and she was still blind. But when the man ate, the wrongness was to both of them. The eyes were open to both of them. And they found out they were naked. They went to hide themselves in the grass, in a bush, that God does not see them.
Alafu Mungu akawa anatembea majira ya jua kupunga, akawa anaita Adamu, Adamu uko wapi?
And God was walking when the sun was going down. And he called Adam. Adam, where are you?
Anamtafuta mtu ambaye alikuwa akimpata, akimtaka, anampata muda wowote ule.
He was looking for someone who he got him at any time.
Akienda bustani anamuona muda wowote ule, anamuona nyumbani mwake.
When he went in the garden, he saw him at any time. He saw him at his house.
Leo uko wapi Adamu?
Now he asked him, Adam, where are you?
Anasema niko huku, nimejificha, niliposikia sauti yako nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi.
He said, I am here. I'm hiding myself. When I heard your voice, I was scared because I am naked.
Mungu anamwambia nani amekwambia uko uchi?
God told him, who told you you are naked?
Tumekaa miaka mingi tangu nimekuumba, sijawahi kuambia wewe uko uchi.
We stayed for a lot of years since I've created you. I've never told you you're naked.
Na tuko watatu tunaozungumza, mimi, wewe na mke wako.
And we are three of us that speak here. Me, you, and your wife.
Haya, aliyekuambia uko uchi nani?
Who told you that you're naked?
Akamwambia, je, umekula yale matunda ya mti wa katikati ambayo nilikuagiza usiale?
Said, did you eat the fruit of the tree in the middle that I told you not to eat?
Akasema sio mimi, ni mwanamke.
He said, it is not me, it is the woman.
Hapo ndipo kwenye matatizo.
And that is where the problem is.
Umekula?
Have you eaten?
Jibu lake lilikuwa ah?
The answer was,
Ah? Aha. Je, unaweza ukasema hivyo wewe?
may you say that.
Umekula?
Have you eaten?
Simple question. It's like leading question.
Ni swali jepesi.
Leading question. Umekula? Ndio.
Have you eaten? Yes.
Alafu subiri inayofuata.
Then wait for what's happening next.
Umekula?
Have you eaten?
Ah ah. Ni huyo mwanamke uliyenipa niwe naye.
Say no. It is the woman that you've given me to be with.
Ah ah. Achana mwanamke, umekula?
Let go of the woman. Have you eaten it?
Tuna matatizo kusingizia wanawake wakati mwingine hata kama hawana makosa.
We have problems of talking about women, even if they have no wrongness.
Wajibika na kosa mwanaume.
Be with your wrongness as a man.
Wajibika na kosa. Umekosea wewe kama kichwa uliyepewa maagizo na Mungu, wajibika na hilo kosa, wajibika na hiyo dhambi inayotesa familia yako.
You are wrong as a head. You are given instructions by God. Be punished for your sin that is troubling your family.
Kwa nini usingemkatalia?
Why didn't you refuse?
Akaenda kwa mwanamke.
And he went to the woman.
Mwanamke, umefanya nini?
Said, woman, what have you done?
Akasema,
Said, no.
sio mimi, nyoka.
It is not me, the snake.
Unaona sasa hapo mwanaume hajakubali, mwanamke hajafanya nini?
Do you see that? The man did not accept. The woman did not accept.
Hajakubali kosa. Mwanamke, umekula?
Woman, have you eaten? Said, no.
Ni nyoka linidanganya.
It is the snake that deceived me.
Kakudanganya vipi nyoka wakati nilishakwambia kwamba ni kosa mkila na mtakufa?
How did the snake deceive you? While I told you it's wrong if you eat and you'll die.
Baada ya hapo kilichofuata
After that, what went on?
ilikuwa ni hukumu, laana kwa Adamu na Hawa na nyoka.
It was judgment, curse to Adam, Eve, and the snake.
Alipoenda kwa nyoka akamtazama tu akajua hili jamaa limeharibu mambo.
And went to the snake and looked at him. Said, this guy has destroyed everything.
Akamwambia umelaaniwa wewe, kwa tumbo utakwenda, mavumbi yatakuwa chakula chako maisha yako yote.
Said, you are cursed and you shall crawl by your stomach.
Laana ya nyoka.
The curse of the stomach, the snake.
Akaja kwa mwanamke, ameanza chini anapanda juu, utazaa kwa uchungu na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo.
He went to the woman. You bear in bitterness, and your desire will be for your husband.
Kwa wakati mwingine mkiona wanawake wana wivu mkali, mjue walipewa tangu bustanini. Mkiona wakati mwingine mwanamke anachukua nani kamba anataka kujining'iniza, sio ya leo, ni yale ya Mungu ya wapi?
When you see women want to hang themselves, it's not today. It is the one of God, of the garden.
Ya bustanini. Tamaa yako itakuwa juu ya mumeo.
Your desire will be for your husband.
Kwa bi mdogo unakaa siku nyingi, kwangu mimi siku moja utoki hapa. Au nimesikia ana mwanamke mwingine, mimi sikubali, najinyonga, najinyonga.
I've heard that you have another woman. I don't accept it. I'll hang myself.
Nimeona message zako kabisa, message zako ndio hizi. Mimi nakwambia utanitambua leo. Elewa tu ni asili.
Just understand, it is the origin.
Ni nini? Lakini siko huko leo kwenye ndoa. Naeleza namna ambavyo kosa lilifanyika, alafu watu wakajificha.
I'm explaining of how wrongness was done and people hid themselves.
Adamu na Hawa wakajificha.
Adam and Eve hid themselves.
Unapojificha ukadhani kwamba Mungu hajui, unajidanganya nafsi yako mwenyewe.
When you hide yourself and you think that God doesn't know, you're deceiving your own soul.
Kilichofuata
What followed there?
hapa ni Adamu na Hawa kufukuzwa ndani ya baraka.
What followed there? It was Adam and Eve being chased from blessings.
Walitolewa ndani ya baraka.
They were removed from the blessings.
Hawakuwa wanaugua bustanini, hawakuwa wanakosa chakula bustanini, Hawakuwa wanakosa nguo bustanini, walikuwa na malazi mazuri, walikuwa na swimming pool zao bustanini, yale maji.
They were not diseased in the garden. They didn't lack food in the garden. They didn't lack clothes in the garden. They had good place to sleep. They had the swimming pools in the garden.
Ukisoma kwa muda wako vizuri, bustanini pale kulikuwa na dhahabu ya kutosha, madini ya kila aina.
When you read it your own time well, in the garden there was every type of minerals and gold.
Lakini Mungu akawatoa kwenye raha, akawatoa kwenye baraka, akawafukuza.
But God removed them from it. He removed them from the blessing. He chased them away.
Hapa mstahili kukaa tena, mmekosea maelekezo yangu, ondokeni, ondokeni, ondokeni.
Said, you're not fit to stay here. You are wrong against my instructions. Go away.
Wangekubali kidogo kumwambia Mungu, tumekosea Baba, tumekosea, tunaomba utusamee.
If they accepted a bit, tell God, we are wrong. Lord, we are wrong. We ask you to forgive us.
Huenda leo hata magonjwa ulionayo usingekuwa nayo,
Maybe today, even the diseases you have, you wouldn't have them.
huenda leo laana iliyopo duniani isingekuwepo.
Maybe today, even the curse on earth wouldn't be there.
Lakini siku zote naomba uelewe, dhambi zinapoingia duniani, iwe kwa mtu mmoja, wawili, watatu, watano, ndiyo adhabu ya Mungu inapokuja, ndipo magonjwa yanapoingia, laana ndipo inapoingia.
But in all days, I want you to understand, when the sin gets into the earth, whether it's one or two or three people, that is when the punishment of God comes. That's when diseases come. That's when curse comes in.
Leo hii tunahangaika na corona, hata kama Bwana amesema na kwenda kuiondoa, lakini bado kuna wajibu wa kutafakari maisha yetu kwamba wapi tulipomkosea Mungu.
Today we're struggling with corona. Even if the Lord is going to remove it, there is responsibility to think of our lives. That where have you gone wrong against God?
Uwe uko Marekani, uwe uko Tanzania, uwe uko Norway, uwe Japani, uwe China, lazima uchunguze njia zako.
Whether in America, whether in Tanzania, whether in Norway, whether in Japan and China, you must search your ways.
Ninakwambia ujumbe wa kinabii siku ya leo, kama utaungama na kutubu dhambi zako hauwezi kusalimika.
I'm telling you the prophetic message today. If you don't connect and repent of your sin, you cannot be saved.
Lazima tugeuke, lazima tubadilike, lazima tutubu dhambi, lazima tuache makosa, lazima tugeuke mbele za Bwana aliye hai.
We must turn. We must change. We must repent our sins. We must let go of our wrongness. We must change before the Lord that is alive.
Watoto wanapotea, vizazi vinaharibika, wanaingia kwenye mitandao, wanakesha, wanaangalia picha za uchi,
Children have been lost. The offsprings have been destroyed. They get in social media and look at porn pictures, porn pictures.
picha za ngono, watoto wadogo.
Small children.
Na mtandao umetuharibu.
The social media has destroyed us.
Watoto wadogo leo tayari wananyoa na visimu vya gharama nafuu, lakini tayari vina internet, skrini zao zinaonyesha.
The screens show in the phone.
Kwa hiyo anaweza kama amejifungia chumbani kwake, ukadhani kapumzika, kumbe anaangalia matakataka.
So maybe at the resting, you think that they're resting, but it's looking at debt.
Akitoka pale naye anataka aka practice,
When he comes out of there, he wants to practice.
akajaribu inakuwa kuwaje.
Wants to test how it is.
Lakini ubaya huu umetokea wapi?
But where did this evil come from?
Ubaya huu Afrika ulikuwepo?
Was this evil in Africa?
Ubaya huu Tanzania tulikuwa nao?
Was this evil in Tanzania?
Ubaya huu umetokea magharibi, nchi za magharibi.
It have come from the Western.
Ndiko ambako ustaarabu ulianza, ndiko ambako kila aina ya endeleo likifanyika linakuja kwetu.
So every type of debt comes to us.
Hatukuzoea hata siku moja kuvaa vinguo vifupi.
We're not used to wear short clothes.
Hatukuzoea hata siku moja sisi kukaa kwa wakwe zetu mapaja yako wazi. Lakini leo hii tumestaarabika. Tunatokea kwa wakwe zetu mapaja yako wazi. Tunatokea kwa wakwe mapaja yako wazi. Anaona mpaka huku na mke amekaa, mwanangu, habari za mjini, mnaendeleaje? Yaani yeye sio kwamba anakufurahia wewe ni mzuri, au una moyo mzuri, una nidhamu, ameona vitu ambavyo ni nadra kuonekana. Tukisema hii ya wapi hii, mbona sisi watu wa Mbeya na Lindi hatujui? Wanakuambia ni ushamba wako, uzuzu wako. Kumbe tumeiga. Tumeona wenzetu wanavaa vinguo vifupi vinafika huko, akiinama mambo yote huko yameshachafuka, yameharibika. Unasema ndio ukisasa, na wewe unavaa hivyo hivyo, uenda wazimu huo. Wacha Mungu aitandike kwanza dunia kidogo. Yameharibika mambo, yameharibika. Rudi hapa, ninakwambia kama prophet, dunia itakapogeuka ikaomba rehema vya kutosha, ili janga rahisi kuondoka, rahisi kupotea, rahisi kufutika.
The Lord asked for repentance enough. It is simple to be lost. It is simple to be sins on earth.
Dhambi zenu duniani, makosa yenu duniani yamewafanya mfike hapo mlipo.
Wrongness on earth. It has made you to reach where you are.
Achana kwenda kufanya zinaa. Sasa hivi vijana wadogo wamekuwa mashoga, mashoga, vijana wadogo miaka 18, 16, 19, 20, 25, 30, 32, mpaka wengine watu wazee. Ushoga umeingia mpaka makanisani. Fikiria mara mbili mbili mataifa, ushoga umetokea wapi? Umeanzia wapi? Wanaongoza sasa hivi kufungishana ndoa mashoga ni Waafrika. Ni Waafrika. Itika kwa sauti yako, ni Waafrika.
Ukisema oh, sasa hapo anapogusa, no, mtakufa nyie. Ninawaambia kama nabii, mtaangamia dunia. Lazima ifike mahali tubadilike. Mungu anataka mfanye toba ya kweli. Wanaume kwa wanaume wanaoana na wengine wanaendesha mpaka ibada makanisani, ndoa za mashoga zimepitishwa. Where are you going? Dunia inaelekea wapi? Inaelekea wapi? Hivi fikiria mtu aliyekufia msalabani kwa ajili ya makosa hayo hayo, leo unafanya kosa hilo hilo, anajisikiaje? Maana yake unataka yeye tena arudi aende msalabani apate mateso tena ambayo alishayapata akayavumilia. Haiwezekani, utatandikwa tu. Hofu zako za kulia, corona, oh, COVID-19 haisaidii. Tuoshe mikono sawa, tutafuata, tutaosha, tumeweka mpaka nje pale mabeseni na mandoo na dawa na sijui sanitizer. Tutanawa, lakini unatakiwa kwanza kuosha moyo kwa damu ya Yesu Kristo. Osha kwanza moyo kwa damu ya Yesu Kristo, alafu baadaye mikono yako itakuwa sawa sawa. Sema amen. Tunahitaji damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatosha kuwa dawa ya corona.
Need the blood of Jesus. The blood of Jesus is enough to be the medicine of corona.
Damu ya Yesu inatosha kuwa dawa ya mioyo yetu.
It is enough to be the medicine to our heart.
Damu ya Yesu inatosha.
It is enough.
My God. Sijui kama dunia inaelewa ujumbe huu.
I don't know if you understand the message.
Sijui kama mnanielewa sawa sawa.
I don't know.
Please. Moyo wangu unaumia sana. Moyo wangu unaumia sana. Naona Bwana kama amenipa mzigo mzito kwa dunia hii. Sikia nikwambie kitu hiki. Makosa yanayofanyika kwenye dunia ndiyo yanayoigharimu dunia. Ndiyo yanayoigharimu dunia. Lazima tuseme ujumbe ufike mwisho wa siku. Suguye kama prophet na nawa. Kinawaambia dunia, huu ni ujumbe wa Mungu. Tuko nyakati za mwisho, no matter what. Bwana yu karibu kuja kuchukua kanisa lake. Kila mtakatifu na azidi kujitakasa, azidi kujitakasa, azidi kujitakasa kadiri aonavyo siku inakaribia. Mwambie mwenzako siku inakaribia. Mwambie acha mchezo wa dhambi. Huenda umezoea kusikia injili. Huenda umezoea kusikia injili, hujawahi kumsikia chief prophet anaongea vitu kama hivi. Ninakwambia ni wakati ambao umefika kutengeneza njia zako. Yesu anasema kwa mtini jifunzeni. Kwa mtini jifunzeni. Mwonapo umechanua na maua yametoka, mwajua wakati wa mavuno umekaribia. Na kwa uso wa dunia pia jifunzeni, mwonapo mawingu mnajua karibu mvua itanyesha. Kwa nini msijue dalili na ishara za nyakati hizi kwamba tuko nyakati gani? Tumesikia muda mrefu tangu tumezaliwa nyakati za mwisho na mwisho, matukio yametokea mengi ya kutisha dunia iko vile vile. Acha kujipumbaza, haujui hesabu za kiungu tangu dunia kuumbwa. Tangu Adamu alipoumbwa hapa na kupigwa laana mpaka leo tuko mwaka wa 6020. 6020. Katika unabii Mungu ameanza mwaka wa 7. Maandiko yanasema kwa Mungu siku moja ni sana miaka 1000 kwa wanadamu. Wakati unasema ni mwaka wa 1000, tuko kwenye milenia. Maana muongo mmoja ni miaka 10, karne ni miaka 100, milenia ni miaka 1000. Unasema tupo kwenye milenia. Mungu anasema mimi nina siku moja. Nina siku moja kwenye unabii, kwenye maandiko, kwenye unabii. Sasa Adamu alipoumbwa mpaka gharika, inatokea gharika wakati wa Nuhu, ilipita miaka 2000.
Ya wanadamu. Kwa wanadamu kizazi cha kwanza mpaka hapo Nuhu miaka 2000. Mungu akaangamiza dunia nzima kwa gharika. 2000 years past. Sawa ni siku mbili mbele za Mungu. Kuanzia Nuhu pale inakuja gharika, inakuja kipindi cha Torati ya Musa, sheria ya Musa ile, usiibe, usizini, baba yako na mama yako mheshimu, bla bla bla, usitamani, mpaka manabii kina Elia, kina Elisha, mpaka nabii wa mwisho wa Agano la Kale Yohana Mbatizaji. Ikapita miaka mingine 2000 kwa wanadamu. Ukichukua 2000 ya kwanza mpaka hapa kwa manabii unapata miaka 4000. Kwa Mungu sawa na siku 4. Kuanzia Yesu Kristo mpaka sasa kwa wanadamu imeshapita miaka 2020. Huu mwaka gani? Ah? Mwaka gani huu? Wewe unaanzia hapa tu. Hii ni kalenda iliyoanza kuhesabiwa karne ya kwanza baada ya Kristo. Rudi nyuma. Miaka 2020 tuko sasa hivi. Sasa chukua 4000 iliyopita, ongeza 2020 tunayo sasa hivi, unapata miaka 6000. Kwa Mungu inakuwa ni sawa na siku ngapi? 6. Na tumeanza kutafuta, tushakata miongo miwili. Miongo miwili tushaikata miongo, yani 12 zile tumeshakata. Tunatafuta nusu karne, miaka 50. Tupate karne. Lakini kwa Mungu anapotafuta 1000 yake ili iwe siku ya saba, yani Mungu yeye kashaanza siku ya saba. Kashaanza siku ya saba. Hii 20. Sasa siku ya saba tunafahamu Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6, ya saba akapumzika. Si ndio? Tunafahamu namba 7 ni namba ya ukamilifu kinabii ya Mungu. Ni namba ya ukamilifu ya Mungu. Sasa maandiko yanasema imebaki raha ya Bwana na kanisa. Yaani imebaki sabato ya Bwana, pumziko ndio iliyobaki sasa hivi. Na Yesu ndio anaitwa Bwana wa sabato, Bwana wa pumziko. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye ndio pumziko letu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Wakati tunaenda mwaka wa 7 kinabii au wa 7000, nini Mungu atafanya? Mimi na wewe hatujui. Maandiko yanasema kwa habari ya siku ile mwana hajui, hata malaika hawajui, ila Baba peke yake. Ni siri iko ndani ya Mungu. Ila walio na macho ya kiroho na kinabii wanajua tuko nyakati zipi. Unapoona mabaya yanaongezeka, ubaya unazidi duniani, unashika kasi, andiko linatimia, mtakatifu na azidi kujitakasa, mwenye toba azidi kufanya toba. Baraka zipo, utapata uponyaji na mafanikio, lakini kumbuka tuko katika danger zone. Tupo katika danger zone. Hata kama utaponywa leo, kumbuka Lazaro alikufa. Alikufa, Yesu akamfufua. Swali, yuko mpaka sasa? Lazaro yupo? Hayupo. Hakuna mtu aliyebarikiwa kama Suleiman. Alikuwa na mali nyingi mno, mfalme, lakini leo yupo? Kuna mitume na manabii waliofanya ishara nyingi, kina Musa, kina Elia, kina Elisha. Leo wapo? Hawapo. Wote hao walitamani kufikia nyakati hizi, lakini hawakuweza. Wewe umezifikia, unaziona kwa macho na prophet anakufafanulia namna ya kuishi kwa tahadhari nyakati hizi. Bwana akupe ufahamu na uelewa uweze kufika anakotaka Mungu ufike, kwa jina la Yesu Kristo.